Ya shalom mwana wa Mungu popote ulipo, iwe ni ndani ya Tanzania ama nje. Ninakukaribisha kufuatana nami kwenye kipindi hiki na masomo haya ambayo Mungu amenipa mfululizo wake. Fuatana nami kuanzia leo mpaka pale ambapo tutaenda kumaliza, na Yesu akusaidie. Leo nimepewa somo zuri sana la kusema na wewe, na nina imani, ninaamini litakutoa sehemu moja na kukupeleka sehemu nyingine, na Yesu apate kukubariki kwa viwango vya juu sana. Kabla tujaendelea, nikukumbushe kusubscribe hapo, kulike na kushare, na Yesu akubariki, ili unaposhare uwe wa kwanza kupata taarifa na masomo ambayo yanakuja, na Yesu apate kukubariki. Fuatana nami leo, nina somo zuri sana. Somo langu la leo linaitwa nguvu na faida ya maombi ya rehema. Nguvu na faida ya maombi ya rehema. Mtumishi, habari yako?
Salama kabisa.
Uko salama?
Niko salama.
Wasionifahamu majina yangu, naitwa Pastor John Emmanuel Miala, ninapatikana Kibaha Loliondo, na Yesu akubariki. Mtumishi, nao naitwa nani?
Ninaitwa Kefa John, napatikana Kibaha.
Yes. Sauti ya Baraka.
Sauti ya
Yesu akubariki. Uko tayari?
Amen.
Basi unaweza ukachukua daftari lako, andika pale nguvu na maombi ya rehema. Twende pamoja. Yapo maombi ya aina nyingi sana.
Ndiyo.
Watu wanaomba asubuhi, mchana, jioni.
Ndiyo. Ndiyo.
Watu wanafunga, wanamlilia Mungu, na zipo aina nyingi ama mbalimbali za maombi.
Ndiyo.
Leo nitazungumzia maombi ya rehema, faida zake na nguvu za haya maombi ya rehema.
Amen.
Nguvu ya maombi ya rehema.
Ndiyo.
Maombi ya rehema yanaenda kudili na mzizi wa tatizo, chanzo cha tatizo, shina lilikotokea lile tatizo.
Yes. Ndiyo. Amen.
Kuna watu wanateseka leo, lakini mzizi wa tatizo ni mababa zao ama mababu zao.
Ndiyo. Kabisa.
Walimuasi Mungu kwa kufanya matambiko.
Ndiyo.
Mungu akaikasirikia ile familia yao, akapanda mabaya, na mpaka leo watoto wao wanateseka.
Ndiyo. Ndiyo. Kabisa kabisa.
Unapoingia kwenye maombi ya rehema, ni unamwambia Mungu, mimi siwezi kupambana na hii shida, ninakuomba Mungu, nenda ingilia kati, kaifuate chanzo cha tatizo, kasachi mikataba iliyosainiwa zamani, kasaini vyanzo, kafuatilie vyanzo, mikataba iliyoingiwa kule, na upate kufutika.
Ndiyo. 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 Amen.
Tuko pamoja, mtu wa Mungu?
Amina.
Rehema inakutenganisha na yale maagano ya ndani ya familia ambayo waliingia kabla wewe hujazaliwa.
Ndiyo. Kabisa kabisa.
Kuna watu wamebambikizwa roho ya ulevi, lakini hii roho imesainiwa miaka ya nyuma.
Ndiyo.
Ni mababu na mababu, hii roho inawatesa.
Ni kweli. Kabisa.
Babu alikuwa mlevi mpaka analala kilabuni, baba akailisi ile roho, wajomba wameilisi ile roho, na yeye mpaka leo anatembea kwenye kile kivuli cha ile roho.
Ndiyo. Ndiyo. Amen.
Unapoingia kwenye maombi ya rehema, unaifuta ile roho ikuachie.
Ndiyo. Kabisa kabisa.
Nimekuombea mtu wa Mungu unayenifuatilia, Mungu akuondoe kwenye yale mamizimu upate kuwa salama.
Amen.
Mungu akuondoe kwenye vifungo upate kuwa salama.
Amina.
Ingia kwenye maombi ya rehema.
Ndiyo.
Piga magoti, mwambie Mungu ni rehemu.
Ndiyo.
Hapa ninapopita sio saizi yangu.
Kabisa.
Hiki ninachopitia sio cha kwangu.
Yes.
Nani aliyenipachika kesi ya kiroho ambayo inatesa maisha yangu?
Amen.
Inua mikono yako, sema Bwana Yesu, ninafuta na kujitenganisha na kila kifungo cha nguvu za giza, endapo ni maroho mabaya ya upande wa mama yanayonitesa.
Bwana Yesu, ninafuta na kujitenganisha na kila kifungo cha nguvu za giza, endapo ni maroho mabaya ya upande wa mama yanayonitesa, sasa hivi yale maroho yananiachia.
Sema sasa hivi yale maroho yananiachia. E Bwana Yesu, endapo ni maroho ya uchawi upande wa baba, maroho hayo yameharibu akili yangu, ufahamu wangu, baraka zangu, yale maroho yananiachia kwa jina la Yesu.
E Bwana Yesu, endapo ni maroho ya uchawi upande wa baba, maroho hayo yameharibu akili yangu, ufahamu wangu, baraka zangu, yale maroho yananiachia kwa jina la Yesu.
Kama unanielewa, comment hapo chini, andika amina na Yesu akubariki.
Amen.
Na unaweza ukaandika shida yako hapo, comment ile shida ambayo inakutesa miaka mingi.
Amen. Ndiyo. Ndiyo.
Ni nini ambacho unapitia unaona hauoni mwanga?
Ni nini ambacho unapitia huoni mwelekeo? Ni nini ambacho kinakutesa na bado hujaona ufumbuzi wake? Leo Yesu anakusaidia na unatoka hapo kwa jina la Yesu.
Amina.
Mtu wa Mungu, naomba soma kitabu cha Ezra 9 mstari wa 9. Ezra 9 na mstari wa 9. Tusome hapo mtu wa Mungu.
Ezra 9 mstari wa 9.
Ndiyo.
Roho Mtakatifu atusaidie kulielewa hili neno.
Amen.
Neno la Bwana linasema, maana sisi tu watumwa,
Ndiyo. Sisi tu watumwa,
lakini Mungu wetu hakutuacha katika utumwa wetu,
lakini Mungu hakutuacha katika utumwa wetu,
bali ametufikilizia rehema zake.
Unaona, mwanzo tulikuwa ni watumwa, lakini Mungu hakutuacha kuwa watumwa.
Ndiyo. Yes.
Alifikiria rehema. Kumbe rehema inaweza ikamtoa mtu kwenye utumwa.
Ndiyo. Kabisa kabisa kabisa.
Utumwa wa nini?
Ndiyo.
Wewe ni mtumwa wa madeni. Kwa nini yale madeni yasikuachie leo?
Amen. Amina.
Wewe ni mtumwa wa magonjwa.
Ndiyo.
Kwa nini magonjwa yasikuachie?
Amen.
Wewe ni mtumwa wa ulevi. Kwa nini ulevi usikuachie?
Ndiyo. Amina.
Nimekuombea kama mtumishi wa Mungu, ule utumwa ukuachie leo kwa jina la Yesu.
Ndiyo. Amina, anapokea.
Utumwa ukuachie kwa jina la Yesu.
Amina, anapokea.
Kama ni utumwa wa kuto kusonga mbele, leo kae pembeni, nenda kafanikiwe kwa jina la Yesu.
Ndiyo. Amina. Amina, anapokea.
Sisi tulikuwa watumwa, lakini Mungu hakutuacha tuwe watumwa.
Ndiyo. Kabisa.
Alitufikiria rehema yake.
Ndiyo.
Pana pointi kubwa sana hapo, mtu wa Mungu.
Amen.
Mungu alifikiria rehema yake kwa sababu sisi ni uzao wa Mungu.
Ndiyo. Ndiyo.
Hakuamua kutuacha katika utumwa, alitutoa kwenye utumwa.
Kabisa. Ndiyo.
Kuna watu wana utumwa wa zinaa, wanafanya zinaa kama fashion.
Amen. Ni kweli.
Kuna watu wana utumwa wa maroho ya kupangapanga, hawezi kujenga nyumba.
Wapo.
Kila akinunua kiwanja anajikuta matatizo yametokea, amekiuza kile kiwanja.
Kabisa kabisa. Yes. Amen.
Mwingine wana utumwa wa watoto wao kuto kusoma.
Ndiyo. Ndiyo.
Kila watoto wanapofika form 1 na kuendelea, shule ya msingi wanaongoza vizuri, ni wa kwanza, ni wa pili, ni wa tatu, ndani ya 10 bora wapo.
Ndiyo. Ndiyo. Ndiyo.
Lakini kwa sababu wana kifungo cha utumwa, form 4 kwenda mbele, form 1 kwenda mbele, wanafeli.
Ndiyo. Kabisa kabisa.
Unaanza kujiuliza, mbona huyo mtoto alikuwa na future promising kabisa kwamba atakuja kufaulu?
Ndiyo. Ndiyo.
Nini kimetokea hapa? Ni kifungo gani kimetokea?
Hapo.
Unajiuliza.
Yes.
Watu wanaanza ndoa vizuri, binti anaolewa ama kijana anaoa, na ndoa yao inaanza kwa furaha vizuri, kwa sababu wana utumwa wa utasa, hawapati watoto.
Ndiyo. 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 Kabisa kabisa kabisa.
Kuna watu wana utumwa wa kukosa kazi.
Ndiyo.
Amesoma vizuri, ana vyeti vizuri, elimu ni nzuri, CV yake ni kubwa, lakini kila anapoomba kazi anaambiwa nenda tutakuita, na haitwi.
Ndiyo. Ndiyo. Kabisa. Amen.
Yesu akuonyeshe rehema zake.
Amen.
Yesu akuonyeshe rehema zake.
Amina.
Yesu akuonyeshe rehema zake, na kila kifungo kikuachie.
Amina. Kabisa kabisa kabisa.
Mungu aliniambia niseme na Watanzania.
Ndiyo.
Wengi wanapenda maombi ya vita, maombi ya kukemea.
Ndiyo.
Nakemea roho za uchawi, nakemea roho za magonjwa, roho za kukosa kazi, ninapangua, ninaharibu.
Ndiyo. Ndiyo. Ndiyo.
Haya maombi ya vita yanaenda kutibu tatizo juu juu, kwa sababu unalikemea tatizo lakini hujajua kiini cha tatizo ni nini.
Ndiyo. Amen. Ndiyo. Amen.
Jifunze kupiga magoti na kuingia kwenye maombi ya rehema.
Yes.
Maombi ya rehema yanaenda kusaka mzizi wa tatizo.
Amen.
Umenielewa mtu wa Mungu hapo?
Amina.
Umenielewa?
Amen.
Ukianza kuona wewe mlango wa fedha kwako ni mgumu, piga magoti muulize Mungu, ni wapi wazazi wangu walikosea?
Ndiyo. Yes. Hapo.
Ni wapi wazee wangu walikosea?
Ndiyo.
Pengine walithamini waganga wakamwacha Mungu na Mungu ameipiga ile familia.
Kabisa kabisa.
Kitabu cha Waamuzi kinasema walichagua miungu mipya au miungu migeni, kukawa na vita malangoni.
Ndiyo. Ndiyo. Amen.
Ukizikosa rehema za Mungu, unaweza ukawa na future kubwa lakini usifikie.
Ndiyo. Kabisa kabisa.
Ukizikosa rehema za Mungu, unaweza ukawa na njia bora lakini wakafanikiwa wengine kupitia wewe.
Ndiyo. Kabisa kabisa.
Ukizikosa rehema za Mungu, unaweza ukawa na mawazo mazuri, ukikaa unaongea, jameni, tukifanya 1 2 3 tutafanikiwa.
Ndiyo. Kabisa kabisa.
Yale yale mawazo yako wakiyafanya wengine wanafanikiwa, ila wewe ukifanya ufanikiwe.
Ndiyo. Ndiyo. Ni kweli kabisa.
Kuna mtu ana wazo, bwana, tukiuza Nyanya hapa tutafanikiwa.
Ndio.
Nyanya zina soko na eneo hili hakuna nyanya, tukajumue nyanya tulete hapa.
Kabisa. Ndio. Ndio.
Wengine wakileta nyanya wanauza wanainuka, lakini yeye kwa sababu ana mavifungo ya utumwa ya ukoo, hata auze vipi afanikiwe.
Ndio. Ndio. Kabisa kabisa kabisa.
Yesu akukumbuke akutoe hapo.
Amina.
Rehema za Mungu zinaenda kutafuta nini chanzo ndani ya familia.
Ndio. Amen.
Rehema za Mungu zinaenda kutafuta ni wapi kifungo kilipoanzia.
Ndio. Ndio.
Rehema za Mungu kwa lugha rahisi unaweza ukasema ni funguo, master key ya kufungua kila tatizo, ya kufungua kila tatizo.
Amen. Yes. Kabisa. Yes.
Pengine wewe ukiwa kiunoni mwa babako, babako alichanjwa chale na zile chale zikakufikia mpaka wewe.
Ndio. Amen. Kabisa kabisa.
Pengine baba alipeleka kuku kwa waganga, akapeleka makafara.
Ndio.
Yale makafara uovu wake umekufuata wewe.
Amen.
Mungu akurehemu akutoe hapo.
Amina.
Mungu akurehemu akutoe hapo.
Amen.
Ndio maana ukiziangalia baadhi ya familia, mtu wa Mungu, wana matatizo yanayofanana.
Ndio. Kabisa.
Pressure familia nzima, babu, bibi, mama, mjomba, shangazi, vitukuu wanasumbuliwa na pressure.
Ndio. Ni kweli.
Kuna familia wanasumbuliwa na macho.
Ndio. Kabisa.
Ni binti mdogo, ni kijana mdogo, anavaa miwani, macho hayaoni mbali, macho anaona ukungu.
Ni kweli. Ni kweli.
Unajiuliza, huyu kijana mdogo, hii shida ya macho imetoka wapi?
Wapi?
Hii shida ya macho imetoka wapi?
Wapi?
Na bado ni kijana mdogo.
Eti.
Kuna familia wana shida ya miguu, familia nzima watu wana shida ya miguu.
Kabisa.
Kuna familia wana kifungo cha sukari, ugonjwa wa kisukari umekuwa ni sehemu ya maisha yao, mpaka wao wanasema yani, huu ni ugonjwa wetu bwana, huu ni ugonjwa wetu bwana, haya ni magonjwa yetu.
Ndio. Ndio. Kabisa. Wa kwetu,
Washazoea kwamba haya ni magonjwa ya kwao.
ya kwao.
Nimekuombea rehema kama mtumishi wa Mungu, popote uliporisishwa magonjwa, Yesu akutenge pale.
Ndio. Ndio. Yes.
Mungu akumbuke rehema zake, aje akutoe wewe pale ufanikiwe.
Ndio. Amina, amina.
Kuna familia zimefungwa na kifungo cha wao kuto kushuhudia harusi.
Ndio.
Mabinti wanazalishwa tu nyumbani, wanabebwa na wanaume, twende tukaishi.
Ndio. Ndio.
Kumbe ni mavifungo. Angalia, je, bibi yako aliolewa?
Hapo.
Aliolewa kwa harusi?
Hapana.
Au aliruka ukuta, aliporudi nyumbani akamwambia nenda ulikotoka?
Amen.
Unaweza kunielewa hapo?
Amina mzee.
Kwa hiyo unaweza ukakuta ni binti anahangaika kupata wachumba, wanamzalisha tu, lakini ni kifungo cha nyuma. Unapoingia kwenye maombi ya rehema, unamwambia Mungu, nahitaji rehema zako ziniangazie, nahitaji rehema zako ziniangazie, nahitaji rehema zako zinitembelee, nahitaji rehema zako zitatue shida yako.
Ndio. Ndio.
Ukapiga magoti ukamlilia Mungu, Mungu anaondoa yale matatizo.
Ndio.
Mungu anakutoa kwenye ule mnyororo wa kichawi.
Kabisa kabisa. Amen.
Walipokufunga hawatakufunga wewe.
Kabisa.
Waliporoga familia wewe hautalogeka.
Kabisa.
Walipominya familia wewe hautaminywa.
Kabisa.
Walipogandamiza wewe hautagandamizwa.
Kabisa.
Hapo waliposema napokea kwa jina la Yesu.
Napokea kwa jina la Yesu.
Umeimaliza hiyo, mtu wa Mungu?
Haijaisha bado.
Hebu ianze afu isome tena. Kuna mtu ndo anajiunga sasa hivi na Yesu akubariki. Nimesema inawezekana una shida kadha wa kadha hapo ulipo, andika kwenye message hapo unahitaji nini, na mimi nitaisoma hiyo message yako, niingie kwenye maombi kwa ajili yako na Yesu atakubariki.
Amen.
Tusome Ezra 9:9.
Kitabu cha Ezra 9:9.
Ndiyo.
Maandiko ya Bwana anasema, maana sisi tu watumwa, lakini Mungu wetu hakutuacha katika utumwa wetu,
Yanasemaje? Sisi tu watumwa, lakini Mungu wetu hakutuacha katika utumwa wetu,
bali ametufikilizia rehema zake
ametufikilizia rehema zake mbele ya wafalme wa Uajemi.
mbele ya wafalme wa Uajemi.
Au wafalme wa Uajemi ndio ile miungu ya ndani ya familia, yale madhabahu ya kichawi.
Amen.
Sijui ninaongea na nani hili somo, inawezekana uko Tanzania ama nje ya Tanzania, labda upo Kenya, labda uko South Africa, labda uko Uganda, uko Marekani, uko wapi.
Ndiyo. Ndiyo.
Mungu akumbuke rehema zake, aje akuokoe kwa jina la Yesu.
Napokea, napokea.
Moja ya ahadi ya Mungu inasema hamtakuwa mikia, mtakuwa nini?
Ndiyo.
Vichwa.
Vichwa
Hamtakuwa chini, mtakuwa juu.
juu
Hamtakopa, mtakopesha.
kabisa.
Kwa nini wewe wafalme wa Uajemi wamekufunga?
Hapo
Mungu akumbuke rehema zake kwako.
napokea.
Mungu akumbuke rehema zake kwako na kuondoe pale uende ufanikiwe.
Napokea. Napokea.
Komenti amina upate kubarikiwa.
Amina.
Umeimaliza hapo?
Nimeimaliza.
Naomba soma Zaburi ya 51 Mstari wa kwanza. Rehema.
Zaburi ya
Rehema huenda kufuta vyanzo vya tatizo.
Amen.
Rehema inaenda kupambana na misingi na misingi. Daudi anasema neno moja, kama misingi ikiharibika, mwenye haki atafanya nini?
Ndiyo. Nini?
Misingi. Mimi msingi wangu, kuna watu waliotengeneza huko, wazee na wazee ambao tunatumia jina lao. Na wewe una ukoo, unapoitwa ukoo wa kina, labda tu ukoo wa kina Macha, ukoo wa kina Kiando, ukoo wa kina Mbwambo, ukoo wa kina Mwashimanga, kuna nini nyuma yake pale?
Ndiyo. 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 Hapo.
Ukoo wa Kimalo.
Ndiyo.
Je, wakina Kimalo wametengeneza misingi gani?
Amen.
Ukoo wa kina Lungi.
Ndiyo.
Je, wakina Lungi wametengeneza nini nyuma yake?
Hapo.
Ukoo wa kina Ngatunga, wakina Ngatunga wametengeneza misingi gani?
Yes. Hapo.
Misingi ni imara, inakupa nguvu ya kufanikiwa.
Amen. Amen.
Yesu akutoe kwenye ile misingi mibaya.
Napokea.
Lakini ninachokijua kuanzia leo, baada ya wewe kulifuata somo hili, Mungu akuondoe pale, aenda kuinue viwango vya juu kwa jina la Yesu.
Ndiyo. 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 Napokea, napokea, napokea.
Tusome hapo na Yesu akubariki. Kuna mtu nimeanza kuona mambo yake yanaanza kufunguka na Yesu akubariki. Tusome.
Amen. Kitabu ni cha Zaburi ya 51 mstari wa kwanza.
Ndio.
Nayo inasema, E Mungu unirehemu
Inasemaje? E Mungu, onyesha rehema zako unirehemu mimi.
sawasawa na fadhili zako,
Fadhili za Mungu zije zinirehemu mimi.
kiasi cha wingi wa rehema zako uyafute makosa yangu.
Wingi wa rehema zako uyafute makosa yangu.
Amen.
Endelea.
Mstari wa pili unasema, unioshe kabisa uovu wangu.
Ndiyo. Unioshe kwenye ule uovu. Rehema inaweza kufuta makosa.
Ndiyo.
Rudia mstari wa kwanza hapo. Kuna mtu ameanza kuingia na ameanza kunielewa. Rudia hapo upate kubarikiwa.
Mstari wa kwanza unasema, E Mungu unirehemu
Unasemaje? E Mungu unirehemu
sawasawa na fadhili zako, kiasi cha wingi wa rehema zako
sawa sawa na fadhili zako, kiasi cha wingi wa rehema zako uyafute makosa yangu.
uyafute makosa yangu. Mstari wa pili unasema,
Subiri kwanza. Subiri kwanza.
amen.
Kuna kijana leo anapitia maisha magumu.
Ndiyo.
Amekosa kazi, kila anachofanya pesa hazikai mkononi, lakini kuna makosa aliwahi kufanya.
Ndiyo. Ndiyo.
Alitelekeza binti mwenye mimba yake, au alimshawishi binti atoe mimba yake.
Ndiyo. Ndiyo.
Ile dhambi ya uuaji umeifuta?
Hapo.
Unatakaje kufanikiwa wakati kuna damu imekamata uhalali wa maisha yako? Ngoja nikwambie kitu.
Ndiyo.
Kuna watu leo hawafanikiwi ni kwa sababu adui ana uhalali wa maisha yao.
Kabisa kabisa kabisa.
Kila wanapoomba wao wanamwambia Mungu, angalia huyu binti alitoa mimba, leo unambarikije?
Ndiyo. Amen. Hapo.
Na yeye hii mimba hajaitubia.
Kabisa.
Ile dhambi ya mtoto, damu ya mtoto bado inalia.
Ni kweli.
Mungu anamwambia Kaini, umefanya nini?
Ndiyo.
Damu ya ndugu yako inanililia kutoka kwenye ardhi. Mungu alimlaani Kaini pale pale, akamwambia utakuwa mtumwa, utakuwa mtoro ambaye huna mahali pa kukaa.
Kabisa kabisa.
Akampa laana ya kuwa mtoro, mtu mwenye asiye na makazi, mkimbizi.
Ndiyo. Yes.
Je, wewe binti uliyetoa mimba, wewe kijana uliyemshawishi binti atoe mimba, wewe kijana uliyetoa fedha binti akatoa mimba, umekumbuka kuomba rehema?
Ndiyo. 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 Hapo.
Ninaongea na wewe unayenitazama.
Amen.
Wewe mama ambaye binti yako alikuja na mimba kwa sababu baba yake ni mkali, ukamshawishi binti atoe mimba ili kulinda baba yake asije akakasirika, umekumbuka rehema?
Hapo.
Hiyo damu mliomwaga isiyo na hatia, mmekumbuka rehema?
Ndiyo. Hapo sasa.
Hiyo zinaa mnaofanya na waume za watu na wake za watu, umekumbuka kuomba rehema?
Hapo.
Unataka vipi kufanikiwa wakati kuna dhambi mahali imeshikilia maisha yako?
Amen.
Maandiko anasema mtaifahamu kweli na kweli itawaweka kuwa nini?
Ndiyo. Kuwa huru.
Lisikie hili neno hata kama linakuchoma, lisikie upate kubarikiwa.
Amen.
Rehema za Mungu zipo.
Zipo.
Ingia kwenye maombi ya rehema na Mungu atakutakasa, na Mungu atakusafisha, na Mungu atakuokoa.
Ndiyo. Kabisa kabisa. Kabisa kabisa. Kabisa kabisa.
Mungu amesema hata dhambi zenu ziwe nyekundu kama bendera, ninaweza nikazisafisha zikawa nyeupe kama sufu.
Ndiyo. Kabisa kabisa kabisa.
Usidumu katika uovu.
Yes.
Mtafute Mungu angali neema ipo.
Kabisa.
Mtafute Mungu angali neema ipo.
Ni kweli.
Achana na uovu.
Acha.
Zinaa inakausha baraka zako.
Ni kweli kabisa.
Zinaa inaondoka na neema yako.
Kabisa kabisa.
Zinaa inafunga mwelekeo wako.
Kabisa kabisa.
Zinaa inaondoa uwepo wa Mungu kwenye maisha yako.
Kabisa kabisa kabisa.
Rudi magotini, omba rehema.
Ndio.
Ile mimba ulizotoa 2, 3, 4, 5, piga magoti, mwambie Mungu nisamee.
Ndio.
Omba rehema ya Mungu, Mungu akusamee, aufute uovu wako, utafanikiwa.
Amen. Amina. Yes.
Nani ananielewa seme amina?
Amina.
Nani ananielewa seme amina?
Amina.
Imefika saa tumtafute Mungu ambaye anaweza kuleta majibu.
Ndio. Kabisa.
Omba rehema na Mungu atakubariki.
Amen.
Mstari wa pili inasemaje?
Mstari wa pili unasema, unioshe kabisa na uovu wangu,
Ndiyo. Unioshe na uovu wangu kwa rehema zako,
unitakase dhambi zangu,
unitakase dhambi zangu.
maana nimejua mimi makosa yangu na dhambi yangu
Nimejua mimi makosa yangu na dhambi yangu nimeyajua.
i mbele yangu daima.
Kilichompa Daudi kushinda ni maombi ya rehema.
Ndiyo. Amen.
Kilichompa Daudi kukaa karibu na uso wa Mungu ni maombi ya rehema.
Ndiyo. Amen.
Kilichompa mfalme Daudi kuendelea kupendwa na Mungu ni maombi ya rehema.
Ndiyo. Ndiyo. Kabisa kabisa.
Rehema inamsogeza Mungu karibu na maisha yako.
Amen.
Rehema inamsogeza Mungu karibu na maisha yako, karibu na familia yako.
Amen. Yes.
Jifunze kuomba rehema.
Ndiyo.
Makosa tunayokosa ni mengi, lakini Mungu akusamee, afute uovu wake.
Ndiyo. Amen.
Sijui naongea na nani, lakini Mungu akusaidie upate kutoka hapo ulipo.
Amen. Amina.
Mpigie Yesu makofi makubwa kabisa.
Amen.
Kitabu cha Hesabu 14 mstari wa 18.
Hesabu 14 mstari wa 18.
Ndiyo.
Neno la Bwana linasema, Bwana ni mpole wa hasira,
Linasemaje? Bwana ni mpole wa hasira, ni mwingi wa rehema,
mwingi wa rehema, mwenye kusamehe uovu na makosa.
mwenye kusamehe uovu na makosa. Kwa nini anasamehe?
Ndiyo.
Kwa sababu ni mwingi wa rehema.
Amen.
Kwa nini anasamehe?
Ndiyo.
Kwa sababu ni mwingi rehema.
Wa rehema. Amen.
Nimesema maombi ya rehema yanashughulika na vyanzo.
Ndiyo. Amen.
Maombi ya rehema yanashughulika na shina.
Ndiyo. Kabisa.
Maombi ya rehema yanashughulika na agano ambalo lilisainiwa kwa siri.
Ndiyo. Kabisa kabisa.
Sema amina.
Amina.
Daudi alipojua kwamba rehema za Mungu ni kubwa mno, aliongea msemo mmoja wa ajabu, akasema, tangu nikiwa kijana mdogo hata sasa nimekuwa mtu mzima, sijawahi ona mwenye haki ameachwa, wala watoto wake kuombaomba mikate barabarani.
Ndiyo. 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 Yes. Ndiyo. Kabisa kabisa. Yes.
Kwa nini?
Ndiyo.
Rehema za Mungu zinaweza zikatembea na baba, zikatembea na watoto, zikatembea na wajukuu.
Kabisa. Kabisa. Yes.
Ukiziita rehema za Mungu kwenye maisha yako, watoto wako wako salama, uzao wako uko salama, familia yako iko salama.
Ndiyo. Kabisa kabisa. Kabisa kabisa. Kabisa kabisa.
Kwa nini itakuwa salama?
Ndiyo.
Kwa sababu Mungu akikumbuka rehema ambazo baba alikuwa anaomba, anaweza kuponya watoto wako.
Ndiyo. Kabisa kabisa.
Ndio maana kitabu cha Kutoka Mungu anamwambia Musa, kilio cha wana wa Israeli kimenifikiria mbinguni, huzuni zao, machozi yao yamenifikiria, nami nimekumbuka agano nililofanya na babu yao Ibrahimu.
Ndiyo. Ndiyo. Amen.
Agano lilifanya wapi? Kwenye kitabu cha Mwanzo 17 ukisoma, alisema uzao wako utaingia utumwani miaka 400, lakini mimi nitaenda kuwatoa kwa sababu nitakumbuka agano langu na nitawarudisha, nitawapa hii nchi.
Ndiyo. Ndiyo. Amen.
Je, wewe watoto wako watakuja kutembea kwenye neema ipi?
Ndiyo. Hapo.
Mama ambaye unatoa mimba leo, unawatengenezea nini watoto wako kesho?
Ndiyo. My Lord.
Binti ambaye unabadilisha wanaume leo, unawatengenezea nini watoto wako?
Ndiyo. Yes.
Yesu akurehemu.
Amen.
Yesu akurehemu.
Amen.
Yesu akurehemu.
Amen.
Nimekuombea kama mtu wa Mungu, rehema za Mungu zikutenge na yale mabaya.
Ndiyo. Kabisa.
Inawezekana wazazi wako walimkasirisha Mungu na uso wa Mungu umeondoka ndani ya familia yenu.
Ndiyo.
Yes.
Kupitia rehema unayoenda kuomba wewe, Mungu anaweza kuisafisha familia na akaipa neema mpya tena.
Ndio. Amen. Amina.
Mungu anaweza akasafisha familia na akaibariki tena.
Ndio. Kabisa.
Mungu anaweza akasafisha familia na manyunyu ya baraka yakanyesha tena.
Ndio. Kabisa kabisa kabisa.
Kabla ya kulaumu kulogwa, kabla ya kusema nimelogwa, muulize Mungu kuna makosa gani?
Ndio. Ndio. Hapo. Yes.
Mtumishi wa Mungu, unanielewa?
Amen.
Tuko pamoja.
Tuko pamoja.
Katika maombi makubwa ni maombi ya rehema.
Kabisa kabisa.
Maombi ya nini?
Ya rehema.
Maombi ya rehema.
Amen.
Kwenye rehema kuna fadhili za Mungu.
Ndio. Amen.
Baraka.
Baraka.
Kwenye rehema kuna msamaha, kuna kuondolewa dhambi.
Yes. Ndio.
Wengi hupenda sana maombi ya fire.
Ndio.
Akiingia kanisani anafunga mpaka kibwebwe. Napindua, nafyeka, nalipua, naangamiza, napiga.
Ndio.
Sawa.
Ndio.
Ni sawa sawa umevaa sare sawa na mwizi, alafu waite maaskari.
Ndio. Ndio.
Wakija wakikuta wewe umevaa sare ya wezi, hautapigwa na wewe?
Ndio. Lazima utapigwa.
Utapigwa, eh?
Kabisa kabisa.
Omba rehema Mungu akutoe pale, nawe utabarikiwa.
Amen. Amina.
Omba rehema Mungu akutoe pale, nawe utabarikiwa.
Ndio. Amen.
Rehema za Mungu zipo, neema ya Mungu ipo.
Zipo. Ipo.
Je, tutende dhambi kwa sababu neema ipo?
Hapana.
Hapana.
Yes.
Mungu akuangazie na watoto wako.
Amen.
Maandiko yanasema msidanganyike, Mungu hazihakiwi.
Ndio. Ndio. Kabisa.
Lolote apandalo mtu ndilo atakalovuna.
Ndio. Vile vile.
Kumbe kile unachokifanya kesho kinaota.
Ndio. Amen.
Nimekuombea ndugu Mtanzania, sikia hili neno na Mungu akubariki na Yesu akubariki.
Ndio. Amen. Amina.
Kitabu cha Ayubu 24, Ayubu 33:24.
Ayubu 33:24.
Kwa faida ya mfuatiliaji wangu, kutokana na muda nitakuja na part 2 ya hili somo, lakini naomba nikupe neno la kukuacha hapa.
Amen.
Kumbukumbu la Torati 4 mstari 31. Nimesema Ayubu 33:24. Kumbukumbu la Torati 4:31. Kitabu cha Kutoka 34 mstari wa 6. Kutoka 15:13. Mithali 16:6. Waraka wa kwanza wa Petro 1 mstari wa 3. Waraka wa kwanza wa Petro 2 mstari wa 10. Naomba soma hii waraka wa kwanza wa Petro 2 na mstari wa 10, na Yesu apate kukubariki. Tusome.
Kitabu ni cha waraka wa kwanza wa Petro.
Ndiyo.
Sura ya 2 mstari wa 10.
Tusome.
Neno la Bwana linasema.
Linasemaje?
Ninyi mliokuwa kwanza
Ninyi mliokuwa kwanza mlikuwa si taifa,
si taifa, bali sasa ni taifa la Mungu.
Nyinyi mliokuwa kwanza si taifa.
Ndiyo.
Yaani hamkuhesabiwa kitu.
Kabisa.
Hamkuonekana kama ni kitu.
Kabisa.
Na kuongelea wewe unanitazama.
Amen.
Inawezekana hapo kwanza ulionekana unadharaulika.
Ndiyo.
Si kitu, hauwezi kuongea kitu kwenye jamii.
Kabisa.
Hauna pesa, hauna kazi, hauna nyumba, hauna connection, hauna ndugu ambaye anafanya kazi serikalini.
Ndiyo. Ndiyo. Ndiyo.
Umedharaulika, unaonekana wewe si kitu.
Ndiyo.
Yaani wewe huwezi, mpaka watu wanakuambia utatuambia nini wewe una mbele una nyuma.
My Lord.
Umeona hiyo point hapo?
Ndiyo, ndiyo.
Hebu anza mtu wa Mungu, nimeipenda hilo neno. Anza tena.
Neno la Bwana linasema.
Linasemaje?
Ninyi mliokuwa kwanza
Ninyi ambaye mlikuwa kwanza si taifa,
si taifa, bali sasa ni taifa la Mungu.
Lakini sasa nyinyi mmekuwa taifa la Mungu.
Kabisa, kabisa, kabisa.
Ehe.
Mliokuwa mkupata rehema,
Mliokuwa mjapata rehema,
bali sasa mmepata rehema.
Sasa mmepata rehema.
Amen.
Mungu akurehemu sasa hapo ulipo na unaponiangalia.
Napokea.
Na wewe uende uwe taifa kwa jina la Yesu.
Napokea, napokea.
Mungu akuangalie hapo ulipo.
Napokea.
Ambaye umedharaulika, Mungu akupe rehema kwa jina la Yesu.
Ndio. Napokea.
Ambaye umekataliwa, Mungu akupe rehema kwa jina la Yesu.
Ndio. Napokea kwa jina la Yesu.
Nataka tuende tuombe pamoja.
Ndio.
Tufute ule uovu kwenye maisha yako.
Ndio.
Nataka tuombe pamoja.
Ndio.
Wewe unayenifuatilia kwenye mitandao ya kijamii, Namba zitakuwa zinatembea hapo chini.
Ndio.
Yes.
Hiyo namba unaweza ukaweka sadaka yako, lakini ukatuma maombi yako hapo na Yesu akakusaidia.
Amen.
Jiandae katika maombi, andaa moyo wako.
Ndio.
Maandiko yanasema maandalio ya moyo ni ya mwanadamu, bali jibu la ulimi latoka kwa Bwana.
Yes.
Njia zote za mtu ni safi machoni mwake, bali Bwana huzipima.
Ndio. Yes.
Jiandae tayari katika kuomba, twende tuite rehema za Mungu, na Mungu apate kurehemu maisha yako, na Mungu apate kurehemu maisha yako.
Amen.
Inawezekana kuna dhambi fulani ambayo umekuwa ukifanya.
Ndio.
Labda ni binti unabadilisha wanaume kila siku, labda ni kijana unabadilisha wanawake kila siku, labda ni mama una ndoa unatoka nje ya ndoa yako, unaleta laana ndani ya nyumba, labda ni magonjwa ambayo yalisababishwa na matambiko ya nyumbani kwenu.
Ndio. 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 Yes. Ndio.
Inua mkono wako, mikono yako, funga macho nipate kuomba. Bwana Mungu, Mungu wa Isaka, Mungu wa Yakobo, Mungu wa rehema nyingi, ninaleta taifa la Mungu mbele zako.
Yes. Ndio. Ndio.
Tunanyenyekea mbele zako, maana wewe ni Mungu wa rehema.
Ndio.
Tunajinyenyekesha mbele zako sawa sawa na neno lako kwenye Petro anavyosema, watu ambao walikuwa si taifa leo wamekuwa taifa.
Ndio. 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 Yes.
Tunaomba rehema zako zikasafishe maisha yetu.
Ndio. Yes.
Tunaomba rehema zako zikasafishe uovu wetu.
Ndio. Yes.
Inawezekana maisha tunayoishi ni kwa sababu ya dhambi.
Ndio. Hey. Yes.
Maisha tunayoishi ni uovu unaotembea.
Ndio. Kabisa.
Maisha tunayoishi ni dhambi iliyokamata maisha yetu.
Hey. Kabisa.
Inawezekana ni wazazi wetu walifanya dhambi na ile dhambi imekamata maisha yetu.
Ndio. Ndio. Yes.
Adui anapata uhalali wa kututesa.
Ndio.
Tunaomba rehema Alfa na Omega.
Yes.
Tunaomba rehema Mungu mwenye nguvu.
Yes.
Tunaomba rehema Mungu mwenye mamlaka.
Yes.
Kama Yeremia inavyosema, mtakwenda na kuniomba nami nitaonekana mbele zenu.
Ndio. Hey. Kabisa.
Nasi tunaomba sawa sawa na Yeremia 29, mawazo ninaowawazia ni mawazo ya amani, ili kuwapa tumaini siku zenu za mwisho.
Ndio. Ndio. Amani. Yes.
Ninaomba rehema kwa ajili ya mtu ananitazama.
Yes.
Ninaomba rehema kwa ajili ya taifa la Tanzania.
Yes.
Ninaomba rehema kwa ajili ya ardhi ya Tanzania.
Yes.
Ninaomba rehema kwa ajili ya mama huyu, kwa ajili ya baba huyu, kwa ajili ya kijana huyu, kwa ajili ya binti huyu.
Yes. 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 Yes.
Vile dhambi iliyomtawala, achilia rehema zako.
Ndio. Yes.
Achilia rehema zako, achilia rehema zako, rehema zako zituchomoe kwenye vilinge vya nguvu za giza.
Achia Bwana. Achia Bwana. Ndio. Kabisa. Yes.
Rehema zako zitufutie maovu yetu.
Ndio. Kabisa.
Tunakuhitaji Mungu wa rehema, tunakuhitaji Mungu wa rehema, tunakuhitaji Mungu wa rehema, tunakuhitaji Mungu wa rehema, uliyesema kwenye Yeremia 33 mstari wa 3, niite nami nitaitika.
Yes. Yes. Ndio Bwana. Ndio Bwana. Hey. Ndio. Ndio. Yes.
Nami ninakuita leo, onyesha rehema zako, onyesha rehema zako, onyesha rehema zako.
Hey. Yes. Yes. Yes.
Usituhesabie dhambi, usituhesabie adhabu, usituhesabie mabaya, usitujumlishe na wale watenda dhambi.
Kabisa. Hapana. Yes. Ndio.
Onyesha rehema zako Alfa na Omega, onyesha rehema zako Mtakatifu wa Takatifu.
Rehemu Baba yetu. Rehemu Baba.
Inawezekana tumekosea bila kujua.
Ndio. Hey.
Inawezekana binti huyo anateseka, alitoa mimba, ile damu imekamata maisha yake.
Ndio. Hey. Yes. Imekamata.
Onyesha rehema zako, onyesha rehema zako, onyesha rehema zako.
Baba. Yes. Yes.
Tunakuja mbele zako, tunajinyenyekesha mbele zako Mungu mwenye mamlaka, tufutie maovu yetu kwenye yale magereza ya uovu, yaondoke kwa jina la Yesu.
Ndio Bwana. Ndio Bwana. Hey. Uti Bwana. Ndio. Yaondoke Bwana.
Kama Isaya 10 inavyosema, tena itakuwa siku hiyo mzigo wake utaondoka begani mwake.
Ndio. Ndio.
Tunaondoa ile mizigo ya uovu, tunaondoa mizigo ya laana, mizigo ya kukataliwa inaondoka, inaondoka.
Yote. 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 Inaondoka. Inaondoka.
Bwana, rehemu maisha yetu, rehemu mikono yetu imemwaga damu bila kutarajia, rehemu midomo yetu imeongea mabaya ikaumiza wengi, rehemu maisha yetu, rehemu miguu yetu imeenda mahali penye dhambi, rehemu macho yetu yametazama mahali penye uovu.
Rehemu Bwana. Rehemu Bwana. Yes. Rehemu Bwana. Rehemu Bwana. Rehemu Bwana. Yes. Rehemu Bwana. Kabisa.
Ninaita rehema toka mbinguni.
Yes.
Roho Mtakatifu, Roho Mtakatifu, achilia neema, achilia neema, tembea kila mahali, damu yako isafishe, rehema zako zitukomboe, zitukomboe kwa damu ya Yesu.
Hey. Hey. Ndio. Ndio. Yes. Isafishe. Zitukomboe. Zitukomboe. Kwa damu ya Yesu.
Popote pale ulipo, nikukumbushe tena, usisahau kusubscribe, usisahau kulike na kucomment.
Ndio. Amen. Yes.
Acha maombi yako hapo kwenye comment section, mimi nitayapitia na nitakuombea.
Ndio. Amen.
Namba ya kuwasiliana na mimi moja kwa moja kama mtumishi wa Mungu ni 0654
Ndio. Amen.
0654
Ndio.
52 22 67.
52 22 67.
Ni kwa mtandao wa Yas.
Amen.
Voda, wale wa nje diasporas ni M-Pesa.
Ndio. Amen.
07 41 07 41 06 75 58.
07 41 07 41 06 75 58.
Unaweza ukatuma maombi yako, unaweza ukajiambatanisha na sadaka yako.
Ndio. Ndio.
Tutakuwa na kipindi kingine tena pate tu itakujilia hapa siku ya Alhamisi, na Yesu akubariki.
Amen.
Mwalike na jirani, nimekuombea Mungu akubariki kwa jina la Yesu.
Amen.